Yes, tuko na Mkubwa Fella, moja kati ya manager wa msanii Diamond Platnumz. Tupo kwenye treni tunaelekea zetu Kigoma kuadhimisha siku ya miaka 10 ya Diamond Platnumz. Mkubwa Fella, heshima yako.
Salama salama, marhaba marhaba.
Wema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Unajisikiaje kwanza leo tupo kwenye treni, tuko na wastaa mbalimbali, tunasafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma kwa ajili ya kuadhimisha miaka 10 ya Diamond Platnumz. Unajisikiaje kama manager?
Mimi naweza nikasema najisikia vizuri. Tena ingekuwa ngoma Kiswahili sasa natembea na majani kichwani. Mwisho wa siku au buto. Kwa sababu mwisho wa siku nifurahie miaka 10, miaka 10 sio mchezo. Kwamba mmesimamia jambo, na mlisimamia kimaskini mpaka Mungu anakuja kuleta shani yake hii. Tunaanza kuona mkate wa kila siku, tunaanza kuona ugali, tunaanza kuona vipi. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tunamshukuru Mungu.
Mara mwisho Mkubwa Fella kupanda treni ni lini?
Sikumbuki. Sio na miaka 4 ile. Tena mnakumbuka hata kupanda kwenye ngazi hapo nilibebwa.
Ilikuwaje mpaka ukabebwa mzee?
Bado niko mdogo na nilikuwa nakumbuka tunaenda Makambako wakati ule. Marehemu mamangu mdogo na mumewe veve marehemu naye walikuwa wanafanya kazi posta na simu. Kwa hiyo akawa anafanya kazi kule. Kwa hiyo la msingi na sisi kama wakati huu wa likizo tukawa tunaenda kumtembelea kule. Lakini tulikuwa tumepita kwenda huko, kwenda Mbeya huko.
Mkubwa Fella ni manager ambaye amemanage wasanii wengi sana, wasanii tofauti tofauti, na wengi wamefanikiwa na wengi wapo katika level za juu. Diamond ni mmoja kati ya msanii ambaye una manage mpaka sasa hivi. Umeweza kufanya naye kazi muda mrefu. Unaweza kumzungumziaje Diamond ni msanii wa aina gani, kwa sababu ni mtu ambaye umeshafanya naye kazi?
Siwezi kusema naweza nikamlinganisha na mtu. Nasibu naweza kusema au Diamond naweza nikasema kwamba ni mtu aliogoa roho tofauti. Maana japokuwa mtu mwingine anaweza kusema mbona anakufuru, mimi nimeongoza watu wengi sana, wanafika hata 200. Umeona tena 200 ni kama nimejipunguzia, wanaweza kufika hata buku. Lakini unaona kabisa roho yake tofauti na hao ndo nilo wasimamia. Kwa hiyo siwezi nikasema anaweza akafanana na nani au roho yake ikawa kama nani, lakini Mwenyezi Mungu kampa roho ya peke yake kwanza.
Unafikiri kuna mtu ambaye anaweza kuja kumshusha Diamond kwenye nafasi ambayo sasa hivi yupo?
Mimi naamini anaweza kumshusha Diamond labda Mwenyezi Mungu tu akisema bwana inatosha, inatosha. Lakini kwamba mpaka yeye aliona kwamba nichukue nguzo hizi tatu, kwa sababu ukichukua Salam, ukichukua Fella, ukimchukua Tale, tayari Bongo Flava umeikusanya. Kwa hiyo kusema eti watatuangusha, hamna mtu anaweza kutuangusha. Ila la msingi Mungu akisema bwana inatosha, ndio tunaweza tukasema bwana Mungu akasema inatosha.
Mimi nataka nikuulize swali la kizushi mkubwa. Dereva wa meli anaitwa nahodha, dereva wa ndege anaitwa rubani, dereva wa treni anaitwa nani?
Mimi nadhani mimi naamini dereva wa treni. Mbona umeniambia dereva wa treni sasa?
Anaitwa nani? Wa meli si anaitwa nahodha.
Dereva wa treni anaitwa nani? Maana dereva tayari huyo.
Wa meli anaitwa nahodha, wa ndege anaitwa rubani, wa meli
Kama huyu kama anatumika kwa jina la operator.
operator.
Yes.
Basi nashukuru sana kwa time yako Mkubwa Fella.
Labda naye uniambie anaitwa nani?
Basi mimi nitakupa jibu tu.
Maana ile mashine ujue.